Na ninyi vijana wa kiume, angalia, sio kila aina ya mafashion ni vitu vya kuigaiga. Kuna aina ya mavitu mengine mnajua ni aina ya roho kabisa zinatoka kuzimu. Unaelewa aina ya wale watu wanavaaga masuruali milegezo. Kama uko hapa kabla hujaenda kulala usiku huu wa leo, lazima wachungaji wao wameweka mikono juu yako. Kama una habari ilikotokea hiyo, imetokea gerezani, kwa sababu kule gerezani unapewa masuruali ambayo hayana mkanda wa kufunga, hayana belt. Na kwa sababu akikupa mkanda unaweza ukajinyonga. Na kwa sura hiyo lile suruali linashuka shuka. Wewe ukiwa wanapandisha pandisha namna hii, wewe wanaendaenda namna hii huku anda zinaonekana. Kwa hiyo sasa wakitoka kule gerezani ndio wanakuja wanakuwa marapa marapa, wanaenda namna ile, wanakumbuka ya gerezani. Na unaona style imekuja, unachukua ya gerezani, unaingia kwenye gereza la wenzio la nini? Wenzio mateso ya gereza wameyafanya ndio maisha yao. Na waangalia, naona huyu naye kijana wa kanisani anakuja na mitindo ile ya watu wengine, sijui vinywele vile vimekaa sijui. Anasema Bwana Yesu, hapa Manase ana kazi ya kutosha, hata sijui nitasaidia. Unajitia minyororo kwa watu ambao wenzio wanashukuru kutoka kwenye gereza. Elewa mwili wako. What do you want to present? Unataka dunia ione nini kutoka kwako? Unataka kuwasilisha nini kwa wanadamu? Vijana, kama msipokuwa nguzo iliyo imara, hatuna kanisa. Kama msipokuwa nguzo iliyo imara, wazazi wenu watakutana na kile tunachokiita a heartbreak. Mioyo yao itachanguliwa changuliwa. Wazazi baadhi tayari wana machozi mengi kwa ajili yenu. Fanya uamuzi kwamba hautaondoka kwenye kongamano hili ukiwa sababu ya machozi ya mtu yoyote. Fanya uamuzi ya kwamba hautaondoka kwenye kongamano hili ukiwa hasara katika maskani ya Mungu. Kama msipoinuka mkawa nguzo iliyo imara, wale tunaowaita vijana ambao kwa mguso wa Mungu mnafundishika, mnafundishika. Unajua inawezekana. It is possible. Inawezekana kuwa aina ya mtu usiyefundishika na ukadhani kwamba umefundishika tayari. Sema inawezekana. Tena inawezekana. Kwa mara ya tatu, inawezekana. Lakini pia inawezekana kuwa kijana anayefundishika ambaye kwa mguso wa Mungu juu yake anagusa maisha ya watu wengine. Haulazimishi lazimishi. Tutaongea pengine hapo kesho. Huyu kijana hataki kukuoa, ulazimishi. Yeye atajua tu kwamba anachokikosa ni nini.
Huyu mume anakufukuza ndani ya nyumba yako. Nilifurahi moja ya nyakati nilisikia kituko cha mama mmoja, mume anaambia hapa unaondoka, unaondoka, unaondoka hapa. Mwisho nimechoka mimi, fungasha vitu vyako uondoke. Mume akaondoka kaenda mahala anacheza cheza draft kule. Huyu mama akaleta maroli mawili, kaanza kupakia vitu, anaondoka. Mtu fulani kaenda akamwambia kwamba hey, fulani mmejenga nyumba nyingine, mnahama, mmepata nyumba nyingine, mbona kule kuna maroli yanapakia? Kuna maroli yanapakia? Acha hebu ngoja niende. Anaenda anakuta mama amesimamia hapo, watu wanapakia. Sasa nini? Kumbe umenifukuza na mimi nachukua vitu vyangu hivi vyote nimekuja navyo mwenyewe, kwa hiyo shida iko wapi? Nenda zangu. Akapiga magoti. Sasa ilikuwa tu maneno maneno kwa sababu ya hasira. Hebu twende tuyamalize. Tuyamalize wapi? Utakuja kuyamaliza kwa baba yangu kule. Unasikia wewe binti yangu? Asikutabishe mwanadamu yoyote. Jenga thamani ya yale yaliyo ndani yako mwenyewe, kiasi kwamba mtu akiwa anataka ya thamani ndani yako haulazimishi lazimishi wala haujipendekezi pendekezi. Thamani yako yenyewe inaongea. Thamani yako inaongea. Niangalieni mimi baba yenu, najipendekeza kwa nani? Nashurutisha shurutisha mambo kwa nani? Nifuateni mimi kama ninavyomfuata Paulo na Yesu. Kuna mahala utasema nachukua vitu vyangu naondoka. Utasema tutakwisha sisi wote hapa, tuangalie tu, tuangalie tu, tuhurumie, tunaomba ukae. Kuanzia jioni hii ya leo, Mungu huyu ambaye mimi ni wake nami namtumikia, na awe ndiye Mungu wako. Pokea kuzidishwa kiroho katika kiwango cha kimaagano. Pokea ukomavu wa kiufahamu. Pokea ukomavu na mawe ya kutambua maisha yako kimwili. Pokea uwezo wa kifedha na mali. Tangu jioni hii ya leo, Mungu huyu uliyeweka moyo wako kusema uko wapi e Bwana, na aonekane kwako mapema. Aonekane kwako mapema. Katika kongamano hili ambalo linaleta utambulisho wako kipekee, nataka niombe nawe katika siku hii ya kwanza kwamba yale yote ambayo yanameza hatima za maisha ya watu yawe yamekomeshwa milele. Simama kwa miguu yako pale ulipo.